Ikabadilishwa jina na kuitwa CIS rasmi kwa maana ya Club of Inspirational Speech. Klabu hii ilianzishwa kwa usimamizi wa mtu mmoja, jambo amazing sana, na hatimaye kufanikisha mpaka uchaguzi mpya kupatikana kuwa na zaidi ya wanachama 60, even if hatupo wote, na ilianzishwa chini ya usimamizi wa Mr. Eliuruma Lagos ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa klabu yetu. Huo ndio ulikuwa utangulizi mfupi au utambulisho mfupi wa klabu ya CIS au Club of Inspirational Speech. Kwa kujua hilo tunapata sifa ya kujua tuko wapi na tuko kwenye kitu gani. Kwa ufupi, Club of Inspirational Speech tutajua zaidi katika jambo litakalofuatia, nitakuwa na maelezo zaidi mengi kuhusu, nisiongee sana, ila niende moja kwa moja katika lengo kuu la sisi kuwepo hapa. Nini lengo kuu la sisi kuwepo hapa kama wana club? Lengo kuu la kuwa hapa tunaweza tukasema kwamba ni kuwaaga au kuwasapoti ndugu zetu waasisi wetu wa klabu ambao hatimaye wanatuaga, wanaondoka. Kwa maana nyingine wanaita mahafali, wazungu wanasema ni graduation. Ni hatua ambayo wanaivuka, ila hawajavuka na CIS, wanavuka wao na principles za CIS, ila CIS wanatuachia tuendelee kuilea na kuitunza ipasavyo. Kwa hiyo kama nilivyosema, lengo kuu ni kuwaaga ndugu zetu wa CIS, waasisi wetu. Sawa, hiyo ndio ilikuwa utangulizi mfupi wa. Tutaingia katika kipengele cha main board wanasema, ila tunasema ni nini lengo kuu la kukutana kwetu. Kutakuwa na mambo mengi hapa katikati. Tutakuwa na mambo kama yafuatayo. Tutakuwa na, nasema hivi ili kwa atakayekuwa tayari mwe katika preparation na kujiandaa. Tutakuwa hapa tukiwa na kupata ushauri wa wanachama au kupata idea za wanachama. Tutakuwa hapa kupata volunteer speech, na sisi kama nitakuwa sijaeleweka au hujakaa vizuri tupate, kwa sababu tunasema lengo la sisi ni kuinspire people to change from one point to another but in positive way. Hiyo ni lengo kubwa ambalo tunataka sisi hapa. Sasa tunaposema tutahitaji volunteer speech, tutahitaji mtu ambaye atajitokeza kutoa simple and attractive and good speech ambayo itakuwa inaendana na content ambayo itakuwa ina influence au inaleta maana halisi ya CIS na malengo yake. Mungu ni mwema. Pia tutakuwa na risala. Risala itaongozwa na ndugu zetu wa Agwa, watakuwa na risala fupi. Pia tutakuwa na nafasi kwa mgeni rasmi au nafasi kwa mlezi wetu, atatoa machache na sapoti ambazo tutahitaji kuzipata kutoka katika risala yetu. Baada ya hapo tutakuwa na hitimisho la kipengele hiki ambacho mwenyekiti ataongea, ambaye mwenyekiti huyo kwa nafasi hii sasa ana act kama MC. Kwa hiyo naye atakuwa na kuongea. Na kipengele cha tatu, na hizi nisikiongelee kwanza, na hizi tumalize cha pili then tutamalizia cha tatu, kwa sababu nacho kina content zake na inclusive idea ambazo zipo ndani. Na hizi tuanze na kipengele cha pili kama kilivyoelezwa kwamba tutakuwa na nafasi ya mwanachama CIS au mtazamo. Sidhani kama imeeleweka, lakini nahisi itakuwa inaeleweka kwa sababu mpaka ukiitwa CIS member unakuwa na high capability ya knowing or capturing the idea given. Na hizi idea ndio imetolewa, lakini unakuwa na uwezo wa kuichambua na kuelewa inataka nini. Tutahitaji maoni au ushauri wa wanachama au mtazamo wa wanachama juu ya CIS au maswali au tunasema jenga point, ni zile point ambazo zitakuwa kuja kujenga chama chetu au klabu yetu. Ila ya naongea.